Mwaka 2023.
Vibaya.
Hivi hivi nataka nifahamu experience yako, alafu kuweza kushift na kudeal na hawa vijana sasa hivi sisi hapa.
Mimi nachoamini kwamba Mungu ndio amenipa hicho kipawa, maana sina hata uwezo kusema eti juhudi zangu, uongo.
Oh yeah.
Kwa hiyo mwisho siku Mungu ndo ananipa kwamba lazima niwe na utaratibu wa watu, lakini vile vile kujua nini wanachotaka kukifanya kwa wakati sahihi. Lakini mbali na hapo na kujua wakati wao na hali zao.
Ndio.
Si ndio? Umeona hapo unasema kwamba anadili sana na vijana. Kumbukumbu zangu zinanikumbusha back in the days marehemu Bibi Cheka alikuwa pale Mkoa na Wanawe na vitu kama hizo.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Natamani kufahamu baada ya Bibi Cheka alifanya mambo yake, ilikuwa ni ngumu sana watu kuamini kama Bibi Cheka anaweza kuja na ngoma afu ikahita na kwa umri wake na vitu kama hizo.
Ah, kabisa. Yeah.
Ndio.
Baada ya pale sijaona tena ukidili tena na watu wazito wazima kama wale, sijaona au talent tena sasa hivi hamna tena ya
Unajua, labda niseme, unajua kila binadamu ana moyo. Na ukiwa na moyo, afu na kila binadamu ana muda wa kusema nafanya nini, kufikiri maana yake huko.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho siku nilikuwa naona unajua hata hawa bahati yao.
Hakika.
Lakini hawa vile vile nilikuwa sitaki tena kuendelea. Kwanza nilikwenda baadaye nilivyoona vile, unajua mara kwanza unaweza kusema hivi labda mimi nimefanya kweli kwa Juma Nature, sijui nipo mkwazo. Lakini mbele baadaye unakuja kukuta labda nilifanya kweli hivi. Lakini mwisho siku nikaona wale ya moto. Nimewajengea nyumba. Nimefanya kila jambo lile hodari la kuonekana mimi nije kusifiwa siku nikifa. Lakini nikaona nao wamenikatisha tamaa. Nikasema kwanza studio chukua mtu nimempa sio nini.
Oh yeah.
Yani ilikuwa kama uendazimu ulikuja kichwani kidogo. Lakini baadaye nikasema kuacha nitawaachia nani? Na mitaa ukiangalia sisi tuliozaliwa maskini tuko wengi. Kwa hiyo nikaona ngoja. Lakini bibi Cheka, babu Cheka, umeona?
Yeah.
Bibi Cheka, babu Cheka wapo mtaani wengine. Kwa hiyo la msingi nilisimama tu wakati ule kutokana na vurugu vurugu za kichwani. Lakini kwa sasa hivi niko fresh. Utawaona watu wako wengi mtaani.
Oh yeah.
experience uliodili na Bibi Cheka na experience ya vijana, uligundua ni ngumu zaidi kuwa handle vijana au watu ambao umri kidogo umeenda?
Yaani kikubwa kwamba wewe ukishaamua kujenga nyumba yako karibu na jalala, sasa usiogope uvundo.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho siku nilikuwa naona Bibi Cheka alikuwa, nilimvua uzee wake nikauweka kama kijana kama hawa. Maana ukitaka kumuongoza mtu awe uwe na umri naye. Lakini bibi yule alikuwa na umri mwingi. Lakini nikamwambia bibi, unaweza kujichetua, unaweza ukawa mdogo kwenye sanaa, kwenye mambo mengine ubaki kwenye umri wako.
Ndio.
Na yeye alikubali. Kwa hiyo hata mtu mwingine akitaka kuja ajue anataka kufanya nini. Maana uwezo kwa sababu naanza muziki afu muziki wenyewe unaanza miaka yako 93, maana ni umri wa nyongeza.
Ndio.
Alafu unataka uje kufanya kama mtoto mdogo.
Dakika za 90.
Oh yeah, sawa.
Kuna kitu umekizungumza hapo, umezungumza kuhusiana na issue ya I mean, Sir Nature,
Au ya moto bendi
ukaja hapo kwenye issue ya Moto Bendi pia. Nini exactly ambacho ulikuwa umeexpect kutoka kwao ambacho hakijafanyika kwenye malengo ambayo wao ulikuwa unahitaji, wakatoka kabla ya wewe kufanikisha malengo yao? Inawezekana kuna kitu ambacho kinakuuma pia mpaka sasa.
akiniumi. Kwa nini akiniumi? Kwamba mimi nafanya hivi vitu kwa sababu ni wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ushanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo niseme unafanya kitu Mungu amekwambia mwisho hapa, mwisho hapa. Usilazimishe kwenda huko utachanika msamba. Kwa hiyo niliona ile labda ndo Mungu alipanga waishie pale.
Oh yeah.
Kijana kutoka Temeke amesainiwa Usafini juzi kati hapo.
Sahihi.
Noma sana, singeli fulani kwa mabegani pale, watu wanaamini kabisa kwa investment ambazo zinafanyikaga pale ni kuna namna kama singeli tena ndo inaenda viral zaidi.
Ndio, the voice.
Na last time pia ulivyokuja ulisema tu kuna kijana kutoka Temeke tumemchukua pale na vitu hizo, watu wakawa wanajiuliza ni nani ni nani.
Sahihi.
Nafasi ambayo ameipata D Voice watu wanaiweka kama ni nguvu yako, kwa sababu pia ni kijana kutoka Temeke na ni muziki ambao unapendezwa nao.
Ndio.
Ilikuwa ni nafasi ambayo kweli angevumilia Hanstone, alikuwa na uwezo wa kupenetrate pale, na imekuwaje kwa miezi 9 tu mkamwamini mchizi? Na tulishaambiwa kwamba back in the days kwamba Wasafi waga inakuwa na watu wengi wapo pale.
Yaani kikubwa kwamba nilisema mwanzo wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Alafu na Mungu ndio ana mipango yake. Wewe unapanga, ki Mungu anapanga zaidi. Kwa hiyo inawezekana angebaki yule dogo leo ingopo zamu yake, labda mwakani ndo zamu ya huyu dogo aloingia sasa hivi. Kwa sababu mwakani anatangaza mwingine. Kwa hiyo mwisho siku tena mwingine atoke Temeke, maana tuseme ya wewe Fella ajipendelea.
Ndio.
Atoke Temeke. Kwa hiyo la msingi vyote vilipangwa na Mungu, kufanikiwa, kuishia kati, Yote tumwachie Mungu.
Oh yeah.
Natamani kujua ni kitu gani exactly ambacho labda Usafiri pale mnakizingatia. Kuna mshikaji wangu sasa hivi yuko Shinyanga anatusikiliza, yuko Tabora, ni msanii fulani noma sana. Ana vigezo kabisa, akijiona pale ana uwezo wa kulink kabisa na kina Mbosso, kina Zuchu ambao wako pale.
Naam.
Vigezo vipi ambavyo Usafiri pale mnavitumiaga zaidi kwamba unajua ukifanya hiki na hiki na hiki wewe pale tunaondoka. Ukiachana ile ya kusema kwamba inabidi awe anajua kujiandikia ngoma zake.
Kwanza la kujiandikia ndio jambo la mwanzo. Maana msanii kama hujui kuandika sio msanii. Lakini lingine tunatakiwa tuangalie Utanzania. Wengine wanajiona wao Marekani, baba yake anapenda awe shabiki yake, mama yake anapenda awe shabiki yake, huyo hatumtaki hata kama aimbe karibu na mbingu, hatumuhitaji. Lakini twende tufike wakati kwamba sisi wa Tanzania tukihimizana basi tufanye na tuangalie kabisa Tanzania inahitaji nini. Unajua kuna makosa mengine wanafanya wasanii wale. Unaona wanaitwa kila siku BASATA. Jamani mbona mnakutoka, mbona mnatoka na BASATA sasa hivi ngoja niipongeze kidogo kwamba imekuwa baba kweli. Sio BASATA ya zamani, sio baba. Yaani walikuwa kama kikundi fulani. Lakini sasa hivi BASATA sasa hivi ni BASATA kweli.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho siku hata watu tuliokuwa nao sio kama wakosei. Kuna muda wanakosea kwenye jamii, jamii wanataka kusikiza hichi, lakini na sisi tunaingia mbali zaidi mpaka inakuwa kero kwa wakubwa.
Yeah.
Kiukweli ni hicho, lakini usitegemee kwamba eti uimbe alafu una adabu. Uimbe una heshima, huwezi ukaenda kokote. Wapo hao wanaoimba sana, wakali sana, hawana adabu, wamebaki mtaani.
Oh yeah.
Hapo hapo kwenye record label ya Wasafi, wewe ni miongoni mwa watu ambao mpo kwenye hiyo record label kama management.
Sahihi.
Kuna record label ya Wasafi ni record label kubwa Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia kwenye nchi fulani Afrika.
Ndio.
Kwa mtu ambaye ana record label Tanzania tunawajua kama kina Harmonize, Alikiba pia na Kings.
Ndio.
Lakini mtu mwingine ambaye anataka kuanzisha record label, unaweza ukamuibia tips kama mbili ambazo labda yeye anatakiwa azifanye, ambazo labda nyie mmekuwa mkizifanya na kupractice kuifanya record label ya Wasafi kuwa kubwa na kuiona iko proud Afrika Mashariki.
Yaani kwanza kikubwa yeye mwenyewe akitaka asogee. Mimi ujue nawapa sana watu mawazo, idea. Sina maana ya kumficha mtu, mwisho siku tunataka muziki uendelee. Lakini mbali na hapo kwamba lazima uwe na juhudi, uwe na maarifa, uwe na mfuko fedha.
Ndio. Ndio.
Uwe na mfuko fedha.
Maokoto yao ya
Pesa.
Naam.
kutosha. Na umeona hapo umetoka kuongelea kwamba msanii akiwa tayari hawezi kuandika ngoma unamtoa kwenye level ya usanii, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo mnavizingatia pale ni kwamba mtu awe ana uwezo wa kujiandikia ngoma zake mwenyewe.
Sahihi.
Tumekuwa kuna wasanii wengi sana sasa hivi Bongo ambao wanaandikiwa sana ngoma zao nyingi back to back. Mimi niko na list ya wasanii ambao ngoma zake 10 zote za mwisho hadi sasa hivi zote kaandikiwa.
Sahihi.
Wasanii wa hivyo unawaweka kwenye engo gani wakija kwa Mkubwa Fella? Unawatoa kabisa kwenye level ya usanii, though hata kama wamefanikiwa na wakuwa wana inspire watu wengine kwenye game pia.
Unajua hata unaowaona wewe walianza kuandika wenyewe na sasa hivi ndio wanataka kuendelea, ndio maana wanaandikiwa. Lakini kama mtu kuanzia mwanzo anataka kuandikiwa, hii sio tarabu. Tarabu ndio anaandikiana. Hii Bongo Flava leo uko na mimi, kesho haupo. Maana sasa leo utakuwa na mtu mwenyewe, kesho huna huko mtu mwenyewe, basi inabidi wewe ndio unakufa kisanaa.
Oh yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na uwezo uandike, hata usiandike unavyojua, labda uandike, lakini utapata watu wengine watakwambia rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa. Lakini ndio hamna kitu kabisa. Basi mfuate mzee yule nani, mzee nani wanamuita, nadhani mzee wake Lamaa. Lamaa yule Lamaa wa Fish Club. Yeye anaandika na anawapa watu, anawauzia watu nyimbo labda.
Oh yeah.
Lakini mimi siko tayari ku Yamoto hao ni wanunulie nyimbo au wapi?
Yamoto wako hapa ndani. Nataka niongee nao kidogo. Hapo kuna nani? Nani jina lake hapa tupate kumfahamu?
Yes, hapa kuna Teofili Bunzari.
Okay, ambaye kwa usanii unaitwa nani?
Naitwa Bunzari TMK.
Bunzari. Okay, na hapo nyuma?
Hapa kuna Matthew Bakari, ila kwa jina la kutumia kutoka kwenye ugali naitwa Mayton.
Okay. Okay, Mayton.
Bana, mimi naitwa Alois James, jina langu la sanaa naitwa Gonzaga au Roy Khan Gonzaga.
Okay. Okay, na hapo?
Mimi naitwa Dalbi, jina langu halisi kabisa naitwa Abdalla Isa.
Ndio. Oh yeah. Mimi nataka naamini kuna mmoja ambaye ni muongeaji mzuri sana. Nataka nifahamu wakati ambao mmekaa mpaka sasa hivi mkubwa, lakini pia na management nzima ikasema kwamba sasa hivi Yamoto nyinyi ndio mnatakiwa kwenda. Uvumilivu wenu ulikuwa vipi? Lakini pia kuambiwa kila siku subiri bench, kwa sababu kuna wengi sana vijana wako wengi sana pale mkubwa, lakini nyie mmeonekana mnaweza mkaunda Yamoto. Ilikuwa vipi?
Mimi naweza nikasema kwamba tulikuwa inspired na Yamoto.
Okay.
Yamoto kama Yamoto, kwa sababu hii brand name tumeikuta na watu wakiwa wanafanyia kazi.
Sisi kama vijana wadogo tuliona kwanza kumbe wadogo wenzetu wanafanya mambo na sisi tunaweza tukafanya pia. Kwanza heshima kwao kaka zetu, au sio bana?
Hakika, hakika.
Walifanya na sisi tukaona chachu. Uvumilivu wetu ni kusema kwamba kujua ukweli wa Mkubwa Fella ni nani.
Oh yeah.
Umeelewa? Na kuangalia mifano, wamepita kina nani hapa, umeelewa? Wamepita, walikuja wakapita na bado wengine wanaendelea kuwepo.
Oh yeah.
Tukaangalia pia waliopita waliishia wapi. Umeelewa? Tukaangalia pia waliopo na wanaendelea kuwa naye wanaendelea na nini. Umeelewa? Basi hiyo ikatosha kabisa kumvumilia kwamba ikiwa baba wa familia yake, pili diwani wa serikali, pili ni mtu mkubwa anayeshikilia watu wengi apart from sisi wenyewe.
Okay.
Sawa. Tukasema huyu huyu, umeelewa? Kwa hiyo mtu anaweza kutufikisha huyu, tumvumilie kwamba afanye kazi yake ya familia, serikali. Ipo siku na sisi atatuona kwamba sisi tupo, tunaendelea kumwambia kila siku, tunaendelea kumsalimia bana, anatupa maisha kifupi, tupo kwake, tunaishi chini yake. Kwa hiyo siku sasa kikaa sawa na mambo yake sawa, na sisi tupo, atatuona na kweli kakatulia. Kama alivyosema alikuwa kashaacha, ila akaona sasa kuna watu hapa wanaendelea kumaliza ugali ujue bure kila siku. Kwa hiyo sina budi, kwa hiyo ndio maana mpaka leo tupo hivi.
Ndio. Oh yeah. Kwa hiyo mnafanya mazoezi nyimbo za Yamoto?
Yes, tumefanya mazoezi, ukiacha kufanya nyimbo za Yamoto tushafanya nao kazi pia.
Okay.
Kufanya kabisa kwenda unaenda kwenye show yao mnaimba, kwa hiyo na sisi tulikuwa Yamoto wale wale.
Watangulizi
Umeelewa kwamba Yamoto kabla Aslay hajaja sisi tunaweza tukaimba pale na nini, lakini kwenye Costa naona wote ni Yamoto, wote baba yetu Mkubwa Fella.
Mhm.
Kwa hiyo kaka zetu walivyoona panatosha na vipi, basi na wengine ambao tupo ndio tukaona hii fursa pia inaweza kutupeleka sehemu tukafika.
Okay.
Unajua, ukizungumzia kundi la Yamoto ambalo lilipita kwa miaka ile, kina Aslay, kina nani, unazungumza miongoni
Mhm. Mhm. Naomba ongeza sauti. Kama sikupati hivi, hebu ongeza sauti. Unakula ugali kweli wewe mchana huu?
niko sawa.
Okay, safi eh?
Ukizungumzia kundi la Yamoto, kina Aslay na kina nani, nazungumza miongoni mwa kundi ambalo lilifanya vizuri kwa wakati ule, sijui mnanielewa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na limekuja sasa hivi kundi lingine kwenye kwa msimamizi yule yule mmoja. Nataka nijue kwanza idea ya kuwapa hawa vijana sasa hivi kubeba brand name ya Yamoto, japokuwa mnasema yote ilikuwa ni kundi la Yamoto, lakini watu ukienda mtaani watakwambia Yamoto alikuwa Aslay, Beka na nani. Kuwapa brand name ya kina Aslay wakaitumia wao ni jambo sahihi, na mnahisi labda wanaweza kavaa vile viatu ambao Yamoto Bendi wale waliopita walikuwa navyo?
labda mimi nijibu mimi hilo.
Yeah.
Unajua shule ya msingi mimi nimesomea Kurasini, shule ya msingi Kurasini.
Ndio. Mhm.
Babangu kasomea Kurasini. Yaani dada zangu, nani zangu, baba zangu wadogo wote wamesomea Kurasini. Ile ilinipa hoja ya kusema unajua sisi sote kama Twanga Pepeta. Twanga Pepeta ni Asha Baraka.
Ndio.
Unaona? Au sio kama Msondo. Unaona? Lakini Msondo wamekufa wale wazee wote, lakini Msondo bado nini?
Ipo.
Ipo. Kwa hiyo hatuna maana ya kung'ang'ania kwamba eti mtu tena jina la Yamoto liwe kama la mtu fulani. Jina la Yamoto na nile kwa sababu nimeliozi mimi. Sasa na mimi sitaki liwe langu, liwe kwenye kituo changu. Maana Mkubwa na wanawe hawa wapo, wakiondoka kesho watakuja wengine na watatumia Yamoto hiyo hiyo kutoka Mkubwa na wanawe.
Yeah. Oh yeah.
Ndio ilikuwa hivyo. Lakini ukisema wale walifanya vizuri sana, hawa watakuwaje? Mziki upo na hawa wana koo zingine na wale wana koo zingine. Lakini mimi ninachoamini hawa watafika wanapoona patapowafikia, lakini na wale walifika pale walipoona tumefika.
Oh yeah. Nataka tupate experience kidogo kidogo ya hawa Yamoto.
Okay.
Yes. Yeah. Nataka nipate experience kidogo wakati wa mazoezi. Ni ngoma gani ambayo ilikuwa inaimbwa Yamoto? Wala lopita.
Yamoto ni ngoma nyingi of course tunaimba mazoezi, kuna wambea wote, kuna kupelepweta baba yule, kuna mapenzi ya kitoto, kuna cheza kwa madoido.
Okay. Mhm. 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 Mhm.
Ni nyimbo nyingi.
Unataka mtuimbie ipi sasa hivi?
Si tunaweza kuimba nyimbo yoyote au nyinyi mnaweza chagua wenyewe.
Au tuchague? Ne?
Natamani iwe ile ngoma ya kwanza kabisa ile ya moto ile. Ile ya kwanza
Ile ya moto yenyewe.
Ya moto.
kabisa ile ya moto yenyewe ile.
Ya moto band au?
No. Yenyewe anaita penzi la moto.
Inaitwa
Mapenzi ya kitoto.
ile hatari ile.
Okay.
Kubwa. Hii hapa ni kwa ajili yako.
Kwa hapo pembeni hapo mkubwa. Yaani watu usipate hapo hapo hapo.
Hapa hapa hapa, yaani hapa hapo sehemu sahihi sana.
Yaani watu usipate tabu.
Kupenda.
Okay, tunaenda eh? Sawa.
Ale nasema kukupenda Imekuwa kero kutwa kucha kunitenda, mi mwana wa mwenzio. Nachofanya misikioni ila masikio yanasikia we. Nachofanya misikioni ila masikio yanasikia. Kukupenda na kupenda kweli, sikatai, uwepo wako ni mzuri maishani nafurahi. Kukupenda na kupenda kweli, sikatai, uwepo wako ni mzuri maishani nafurahi. Ila ya moto ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto ya kitoto mie siwezi. Ila ya moto ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto ya kitoto mie siwezi.
Utaki mimi niende kazini,
Unataka tulale
na nikipata mapesa
twende kwenye starehe.
Utaki mimi niende kazini,
Unataka tulale
na nikipata mapesa
ila ni ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi, ila ni ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi. Mama we mama, nenda zako nimeshindwa minasema. Ale mama we mama, nenda zako nimeshindwa minasema.
Alenipe mapenzi ya kweli alenipe mapenzi ya kweli we sweetie, nigombane na serikali
Sweetie, mama wo,
na kisima cha kijiji nikiweke uzio, wajua wanitesa mie mwana wa mwenzio. Chacho sonoma sonoma, Chacho sonoma sonoma.
Hapo chacha.
Alisema mama, upendo ukizidi ni noma, japo nakupenda sana, ni heri yaishe salama. Alisema mama, upendo ukizidi ni noma, japo nakupenda sana, ni heri yaishe salama. Ila ni ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi, ila ni ya moto mapenzi, mapenzi ya kitoto mwenzako siwezi.
Gitaa linapigwa hapo.
Mama we mama, nenda zako nimeshindwa minasema.
Ale
Mama we mama, nenda zako nimeshindwa minasema.
Hatari.
Kwenye ngoma zao pia nimekuwa nikisikia kuna mmoja anaimba kibezi kama alivyokuwa anafanya Enoch Kibena. Nataka kufahamu kutoka kwako mkubwa,
Okay.
Naam.
ni utaratibu wa Yamoto Bendi, ndo sheria na utaratibu na kanuni za Yamoto Bendi kwamba yoyote anayekuja pale wakishaondoka, kwa mfano kama wale ambao wameshaondoka, imekuja hawa wapya, kwamba hawa nao wakichimba wanaofuata inabidi kati yao kuna mmoja awe anaimba kibezi.
Yeah.
Sio utaratibu, maana hata ukiangalia hizi nyimbo zingine wanazozitengeneza za Bongo Flava hawafanyi hiyo sauti ya bass.
Yeah.
Sauti ya bass hiyo yule mtoto alikuwepo tangu Enoki yupo.
Ndio.
Na wakati ule na kuna muda mwingine tukawa tunampandisha kama Enoki labda amejisikia akawa anaimba. Kwa hiyo mwisho siku ile kuweka kionjo tu, lakini sio kwamba maana sasa atakuwa atajipataje kama atakuwa anayekuwa mtu yule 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 yule, lazima ajitengeneze kwa ndio maana hizo nyimbo zingine utaziona kwamba sio yule yule.
Ndio sasa.
Oh yeah.
Kwa kimsingi ni kwamba wasanii ambao wewe unawatengeneza mkubwa ni kwamba ukishamtengeneza unamwekeaga na sabu yake. Kwamba yani mkubwa wewe upo hapa lakini kuna huyu, yani wewe ukishuka tu huyu anakuja.
Unajua njia za muziki kwa sababu wao walikaa pamoja na wakati ule na wale, na ndio maana kuna wameshikana, lakini haina maana. Unajua kuna muda THT tulikuwa tunasema wale wanawake mbona wote kama mmoja, unaona? Kumbe walikuwa wakina Lina, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani. Kwa hiyo haipo hivyo, mwisho siku kila mtu, ndio maana hizi nyimbo zao mkizipiga mtazisikia.
Oh yeah. Basi sawa, si tuko hapa, tarudi muda sio mrefu.
Tofauti.
Tutayaona, tunarudi kwa ajili ya makombe. Makombe ni mengi. Na hii back to back kweli kweli. Tunarudi saa hii hapo ulipo. Tulie hivyo hivyo Bukoba 90.1.
Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.